Mheshimiwa Wenya na Mheshimiwa Mshashi. Tunaanza na Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Mbele yetu ni wizara nyeti katika taifa letu na hasa katika shughuli nzima za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ni kama kufanya business. Na ili kuoperate business kubwa lazima uwe na investment kubwa, kuwe na brand kubwa ambayo unaiweka katika investment, katika business unayotaka kuifanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu sana mimi nimekuwa mbunge sasa wa miaka 9, lakini katika wizara hii imekuwa ni kutatua migogoro ya Loliondo na wafugaji, kutatua migogoro ya watu wa Ngorongoro na wafugaji, kutatua migogoro ya TANAPA na wananchi, mipaka ni tatizo. Imekuwa ni kutatua migogoro ya maeneo chepechepe, kwa mfano kule Kilombero, Ihefu na wananchi. Kwa hiyo badala ya kufanya business, tumejikuta kama taifa tuko bize kutatua migogoro badala ya kusonga mbele. Nadhani ni wakati muafaka kama serikali tufike mahali tuseme enough katika masuala ya mipaka, kwenye maeneo oevu, kwenye maeneo ya hifadhi. Hatujatoa suluhisho la kudumu. Hatuwezi kuendelea kama tunaendelea kukaa chini na kutatua migogoro badala ya kufanya business na kushindana kimataifa namna gani tuweze kufanya hii biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ningependa nizungumze kwa upana sana eneo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na biashara ya viumbe hai, wanyama hai ambao wamekuwa wakisafirishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara hii imekuwa ikifanywa toka wakati wa mkoloni. Na wakati wa mkoloni ni wazungu tu walikuwa wanasafirisha. Mpaka mwaka 1974 ikabadilishwa ikawa wanafanya wazawa peke yao. Sasa kwa bahati mbaya sana hawa watu wamefanya biashara na wamefanya kwa mujibu wa sheria. Lakini kama hotuba yetu ilivyosema, ghafla wakati wa Mheshimiwa Magembe biashara hii ilisitishwa. Ilisitishwa wakati watu hawa wameshafanya maandalizi, wamekamata wanyama, wamewaweka kwenye holding grounds, wamekopa mikopo, wamefanya contact na wateja wao duniani kote. Ikaja hii biashara ghafla ikasitishwa. Na watu hawa hii biashara hawafanyi wanyama ambao wako kwenye national parks, kwenye game reserves. Wanafanya biashara ya huku porini ambako kuna nyani, kuna ngedere, kuna spiders, kuna konokono na nyoka na mijusi, vitu ambavyo havitumiki kwa biashara nyingine katika nchi yetu. Sasa hawa watu baada ya serikali kusitishwa wameingia katika umaskini mkubwa sana. Wengine mpaka juzi nimesikia wamekufa. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, hebu tutoe jibu kwa hawa watu. Nikiwa namna gani tutawalipa fidia? Hawa ni Watanzania. Na ukiangalia biashara hii ilikuwa inaongeza pato la taifa. Fedha yake inayotumika 100%. Serikali haingia hasara na tunapata fedha ya kigeni. Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana, kulikuwa na wakamataji, kulikuwa na mahoteli, ikasitishwa. Na wengine mpaka walikufa, wale watu waliopelekwa mahakamani mpaka leo walishinda kesi. Hawa watu tumeendelea kuwatesa, tumewakripo. Ningeomba serikali itoe jibu lake. Wametoa malalamiko kwako waziri, waziri alopita, wametoa kwa rais. Naomba hawa watu waangalie kwa jicho la huruma. Muda mwingi tumezungumza watu wengine sana, hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo na ni Watanzania wazawa ambao walikuwa wanajitahidi kujitokeza. Lakini kibaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali huwa inatumia pesa nyingi kuangamiza ndege kama kwerea kwerea. Kwa mfano, kuna wakati waliua ndege karibu milioni 70. Sasa unapoua wale ndege, madawa yale wanavyoshusha kuwaua wale ndege, madawa yale yanaua na mijusi na hao nyoka ambao wale watu wangewasafirisha tukapata hela. Sasa haya ni mambo ambayo tuangalie namna gani tunaweza tukafanya biashara. Nimezungumza hapo mwanzoni, hii biashara ni business. Na ninamshukuru waziri ni mfanyabiashara, lazima na business mind. Wizara hii tukiichukulia kama wizara zingine bila kuwa na upeo wa kibiashara, hatuwezi kusonga mbele, hatuwezi kuingia kwenye ushindani. Lazima kuwe na fikra za kibiashara. Katika maeneo mengine, Mheshimiwa Waziri, umefanya vizuri. Siwezi kukandamiza katika kila eneo. Ulitoa kwa mfano ile Tanzania Unforgettable. Nilitamani sana Ingetumika hata wakati wa timu yetu ya taifa Tanzania ni forgettable kuliko ile tuliyotumia sasa hivi. Nizamu yetu tukienda nje sasa hivi nizamu yetu haiwezi kutusaidia. Ingetusaidia kutangaza utalii, lakini tungelitumia hilo neno, ni neno zuri ambalo linaitangaza nchi yetu. Lakini la pili ambalo mmefanya vizuri ni kwenye masuala ya ujangili. Wizara imefanya vizuri, hatuwezi kuwalaumu. Nimekuweko kwenye wizara hii, ujangili kweli umeporomoka, lazima hilo tuwapongeze katika hilo. Lakini ninachosema kwenye eneo hili la hawa watu ambao wana shida, tumewatesa kiasi cha kutosha. Naomba waziri utakaporudi utoe tamko. Jambo lingine ni suala la sheria zinazokinzana. Kuna sheria nyingi zinakinzana, sheria za ardhi, sheria za mazingira, sheria za maliasili zinakinzana maeneo mengi kiasi kwamba hazitekelezeki. Sheria za madini, kuna maeneo mengi ambayo sheria zinakinzana kila eneo. Ningeomba ili swala limalizwe ili tuache kukaa muda wote tunagombana na kutatua migogoro, tuwe tunafanya biashara, tunashindana na watu wengine duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, success is attracted. You don't pursue success. Ni lazima tutengeneze mazingira ambayo yata attract mafanikio katika nchi yetu. Lakini hatuwezi kutengeneza mazingira kama tuna watu wa aina ile ile. Ili tu attract success katika nchi yetu, lazima tuwe na watu ambao wanavutia hayo mafanikio. Ni sawa na mbegu ya mahindi. Mbegu ya mahindi ukiiweka kwenye simenti haiwezi kuota mpaka uitengenezee mazingira, uweke maji, uweke udongo mzuri, uweke mwanga na oksijeni, ndipo hewa manake ndio itaota. Sasa tukiwa na watu ambao hawafikiri kibiashara, tukiwa na watu ambao hawafikiri kitaifa, we have to think globally and act local. Lazima tubadili namna ya kufikiri katika namna nzima ya kuiendeleza wizara hii ya maliasili. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, hebu najua mmefanya kazi kwa sehemu ambayo mnaenda mbele. Kwa mfano mmefungua television ambayo inatangaza nchi yetu. Tutakuwa hatufanyi vizuri kama tusiposema mambo hayo. Hayo ni mambo mazuri ambayo lazima tuyapongeze kwa sababu tunataka tu attract watalii zaidi. Lakini bado tunahitaji urithi tulionao na resources tulizonao. It's high time kwamba tuchague ni kwa kiasi gani Ngorongoro inatusaidia na tuna faida nayo. Tuchukue maamuzi ambayo yatatufanya Ngorongoro itusaidie. Ni kwa namna gani maeneo oevu kama Kilombero yanatusaidia kama taifa. Tufike mahali tuamue tunataka watu wachunge ng'ombe au tuache maeneo oevu ambayo yanasaidia mpaka kule Selous. Ni wakati mwafaka tuangalie mipaka tuliyoipanga katika nchi yetu, tutaendelea kuwa na migogoro mpaka lini? Nikuombe, hatuwezi kupata vitu ambavyo ni standard kama tuna fikra ambazo ni substandard. Kuna watu wako under average wanataka wapate mshahara ambao ni above average. Haiwezekani. Kwa hiyo tunashindana na mataifa mengine kama Botswana, tunashindana na mataifa mengine kama South Africa. Hatuangalii ni brain kiasi gani wameinvest katika tasnia hizo ili wapate return kubwa. Huwezi kuinvest brain ndogo ukategemea upate return kubwa. In terms of money, in terms of mipango, mambo mengi hayo yana involve mipango mizuri. Tumezungumza sana kuhusiana na masuala ya migogoro. Kwa hiyo mambo matatu ambayo nimezungumza Mheshimiwa Waziri ni suala la viumbe vya wanyama hai, viumbe hai wanaosafirisha ambalo kwa kweli mmewakripo, jambo ambalo sio sawa sawa. Lakini bado suala la pili nimezungumza kuhusiana na sheria ambazo zinakinzana, ziko nyingi na kanuni ambazo ziko kwenye uwezo wenu. Afadhali sheria labda zitachukua muda, lakini kanuni nyingi ziko kwenye uwezo wenu, mnaweza mkazileta hapa tukazirekebisha kuondokana na migogoro ili tufanye business. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, wizara hii ni wizara ambayo inategemewa kuleta mapato mengi katika nchi yetu. Tufike mahali, hebu acheni legacy katika wizara hii. Imekuwa ni wizara ya kufukuza watu wengi, ya kubadilisha watu wengi. Hapo nyuma tumegombana gombana, lakini kwa namna moja au nyingine sasa hivi kuna mwanga unaonekana, kuna kazi inafanyika. Na mnasema mara nyingi hatusifu. Leo Mheshimiwa Kigwangalla ni sifu kidogo, kuna sehemu ya kazi inafanyika, mambo madogo madogo yarekebishwe.
Asante.